Kwa mfano kwa wanaume, mwanaume anapokula chakula huku anachezea simu inapunguza nguvu za kiume kabisa
Mm. Mm.
Najua yaani wengi watakuwa tu hawana.
kabisa kabisa. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa nini nakwambia hivyo? Unajua tonge moja la chakula unatakiwa utafune kuanzia mara 21 hadi mara 30.
Eh. Eh.
Tonge hili mara
Mara 21?
Hiyo najua.
21 hadi mara 30.
Ai, sitaki.
Tonge.
Tonge hili moja la chakula. Sasa unapokuwa unakula chakula alafu unachezea simu, akili yako inakuwa kwenye simu au kwenye TV.
Mm.
Na kile chakula unakuwa ukitafuni vizuri. Sasa chakula usipokitafuna vizuri na meno, ndani ya tumbo lako kinaingia chakula ambacho hakijasagwa vizuri.
Mm. Mm.
Chakula kisiposagwa vizuri, kuna watu wengine metaboliki yao inakuwa iko chini. Yaani ile hali ya uchomaji wa chakula ndani ya mwili wao unakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo kile chakula kinaenda kukaa sana ndani ya tumbo. Chakula kikaa sana ndani ya tumbo, mwanaume anakuwa na kitambi. Mwanaume unapokuwa na kitambi, ukinenepa, maumbile yako kiume kwanza yanapungua ukubwa, lakini pia kupelekea kupata upungufu wa nguvu za kiume. Kwa sababu yale mafuta ambayo yamekaa kwenye kitambi yale yanaenda kukaa kwenye mishipa ya damu.
Ni kweli.
Ikaa kwenye mishipa ya damu, damu inashindwa kupita vizuri. Kama ikishindwa kupita, maana hata kwenye viungo vya uzazi damu haiwezi kwenda. Kwa hiyo itakupelekea mwanaume upate upungufu wa nguvu za kiume. Ndio maana wanaume wengi ambao wanakula chakula na usiku, wanakula chakula huku wanachezea simu, huwezi kuwa na nguvu za kiume.
Simu eka mbali, kula tafuna kama ng'ombe.
Kwa wanawake. Kwa wanawake.
Kwa wanawake.
Ukiwaga nakula mnasemaga pete unatafunaje?
Sasa kwa mwanamke,
Eh.
Kumbe kwa wanawake swala la nguvu za kike mbona mliongelei daktari?
Una kitambi bado baba. Ndio nimeuliza, je, kwa wanawake?
Eh. Kwa wanawake.
sawa, sasa kwa wanawake mwanamke anapokuwa mnene inamweka kwenye hatari ya kushindwa kupata mimba. Au siku hizi unaona wanawake wengi kidogo, ukiangalia wewe mwenyewe kuchunguza hapa, wanawake wengi ambao wanashindwa kupata ujauzito ni wanene sana au ni wembamba sana.
Mm.
Kwa sababu mwanamke anapokuwa mnene sana, homoni zako zinakuwa zia balance.
Mm.
Na ndio maana watoto wadogo ambao kama una mtoto hapo nyumbani, kama ni wa kike, kama ni mnene utaona kubalehe kwake ni kwa mapema.
Mm.
Lakini kama ni mwembamba sana utaona anachelewa sana kubalehe. Kwa nini? Homoni zinakuwa ziko sawa. Ingawa ninaposema uzito hapo, uzito unatakiwa kwa sababu mwanamke yeye hawezi kubeba mimba pia, inatakiwa angalau asilimia 20 ya mwili wake yawe ni mafuta peke yake.
Mm.
Oh.
Hii ni kwa mwanaume, kwa mwanamke. Lakini pia kwa mwanaume, unajua mwanaume akishiriki tendo la ndoa mara moja, anatoa mbegu kuanzia, huwa anatoa mbegu hadi milioni 300 kwa mara moja mwanaume.
Mm.
Sasa kwenye hizi mbegu milioni 100, hizi mbegu milioni
Mimi naomba mbegu zangu nizigeuze kuwa hela.
Ulimuona kali sana akili eh? Tuendelee.
mwanaume ukitoa mbegu chini ya milioni 20, uwezekano wa kutungisha mimba ni mdogo sana.
Mm.
Inatakiwa kuanzia angalau milioni 20 hadi milioni 300 ndio unaweza kutungisha mimba.
Esa.
Sasa mwanamke kwanza, mwanamke ukiwa mnene ukawa mzito, kwa hiyo ndo unaona wanawake wengi wanapata matatizo ya uzazi kwa sababu ya uzito mkubwa. Lakini pia unaona watu wengi sana wanakuwa hawapati hedhi vizuri, pia ni kwa sababu ya uzito mkubwa sana. Kwa hiyo uzito umekuwa na changamoto kubwa sana. Ndio maana kuna shauri ambayo tunatoa sasa kwamba labda hapa ushauri ambao tunatoa kwa baadhi ya watu, kwa mfano watu wa mijini, watu wa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya ambao mnafanya kazi maofisini. Takiwa kwenye ile ofisi yenu ile muondoe bati, muondoe paa, pawe wazi ili wewe unafanya kazi huku unapata jua. Kwa nini nakwambia hivyo?
Ha.
Kabisa.
Ui.
Unatakiwa uwe unafanya kazi.
Sheina.
Wewe nikwambie kitu kimoja. Unajua nyinyi wa Afrika mna vitu kama mvithamini. Ukitembea nchi za Ulaya, jua likitokeza, ukuta tumekaa barabarani wanaota jua. Mtu anaomba likizo kwenda kuota jua nyumbani kwao. Nenda uliza mtu yoyote wa Ulaya kwambie. Nchi za magharibi kule, jua likichomoza, mtu anaomba likizo kwa ajili ya kwenda kuota jua.
Lakini huku jua linachoma eh. Eh.
Kwa nini? Unaona kwa mfano watu wengi sana sasa hivi wana afya mgogoro. Watu wengi wana uzito mkubwa, matatizo mengi sana kiafya kwa sababu ya kuto kuota jua.
Mm. Labda tuambie ni jua la saa ngapi?
Sawa.
Sio la saa 7, jua la utosi.
Mtu yoyote ambaye anaota jua kwa masaa matatu kila siku hawezi kuwa mnene hata siku moja.
Eh.
We tutajianika dokta.
Kabisa, mimi nakwambia.
Dokta tutajianika.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Kuota jua ni sehemu ya diet.
Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa nini nakwambia hivyo? Jua maana yake nini?
Eh.
Jua inapogusa kwenye ngozi yako linachoma rehemu mbaya mwilini au cholesterol, ambazo zinapochoma zile cholesterol zinageuka kuwa vitamini D, ambayo hiyo vitamini D,
Dokta, nitakuwa mweusi mimi kuanzia kesho dokta.
nakwambia ukweli kabisa. Jua likigusa kwenye ngozi yako linayeyusha mafuta machafu ndani ya mwili wako.
Eh. Jua la saa ngapi dokta?
Sasa hapa ni jua lolote ambalo unaliweza. Kwa hiyo yale mafuta yanapoyeyuka, mafuta yakiyeyuka yale yanageuka yanakuwa vitamini D, ambayo hiyo vitamini D kazi yake huwa ni kuiboresha kinga yako ya mwili.
Aha.
Kinga yako ya mwili inajengwa na vitamini C, alafu vitamini D inaiboresha ifanye kazi vizuri.
Okay.
Ndio maana mtu ambaye anakaa juani kila siku masaa matatu hawezi kuugua ugonjwa wowote.
Kuanzia kesho jua la saa 7 ni langu.
Daktari, kuna swali moja,
Nimelibook.
Saa 7 mpaka saa 10.
Eh.
kuna swali.
The Bantu, the Bantu.